Hello, mambo vipi? Hope mko poa. Last week tumekuwa na movement nzuri sana. Niliweza kupata setup ya GJ, GBP, JPY. So nataka naoneshe namna niliweza kupata. Hii ni forecast ya hii wiki, ikiwa na maana natarajia bado kuendelea kupata bullish, lakini before bullish naona kuna structure bearish ambayo inakuja kupata movement hapa kuja kutest kwenye hizi level ambazo nimesimama, ndicho ambacho nakiona kwa nasubiria soko lifike kwenye mazingira yangu ili niweze kuingia sokoni. Lakini last week nimeweza ku catch up pips za kutosha. Nimeweza from here up to here nimepata karibia pips 270. Na nimewezaje? Ngoja nitoke hapa niende kwenye server nyingine ili niweze kuwaonesha. Oh, ngoja niende kwenye layout nyingine wanayo today ya GBP JPY, GBP JPY. Okay. Nitaanzia kwenye time frame kubwa hapa kwenye one month. Kwenye one month naona kwenye hii server ninaona nina is just bullish, lakini tukienda kwenye server nyingine forex EFXM tunagundua kwamba GBP JPY we are at bearish, ni tupo kwenye bearish, ikiwa na maana tukaona kwamba tumetokea huku lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Hii ni lower lows, tunatengeneza lower highs kuja kutesti hapa ili tuendelee kushuka chini, ndicho ninachokiona. Kwa hiyo hii pair GBP JPY is just bearish, but now we have this trend, tuna hii trend ambayo ni bullish. General direction ni bearish, tunashuka chini, but we have this correction ambayo correction yetu kwa sababu ni time frame kubwa ndipo tunapata trend. So our trend is just bullish, but our general direction is just bearish. So nirudi kwenye server yangu ambayo huwa naitumia. Hapa kuna level ambayo ishavunjwa. Hii level ishavunjwa. Tumeona get some correction consolidation hapa kwa sababu ni strong area hii hapa. Kwa ni strong area ndio maana tukapata movement ambayo iko hivi. Lakini sitaweza kuwachosha, let us go direct to one day ambapo ndipo nilipata concentration area. One day ndipo nilipata concentration area. Soko langu lilikuwa liko katika mazingira haya, lilikuwa liko hivi yeah. I had this one to remove this one, so the market was like this. Hapa tunaona tulikuwa tuna bullish, tumeshaona kwamba tuna high highs, high low, high highs, high low, high highs, high low. This is high highs. Lakini high highs ukijaribu kuangalia tayari tulikuwa tushaweza kuvunja hili eneo. Tulikuwa tushaweza kuvunja hili eneo yeah. Tulikuwa tushapata true break of this structure. Tulikuwa tuna true break of this structure ambayo, lakini hii movement ambayo ilikuja kuvunja hili eneo, hii movement ambayo ilikuja kuvunja hili eneo, movement yake ni hii hapa. Hapa ndipo pa kudeal, kwa sababu hatutadili tena na price za huku, tutadili na hizi. Hizi zinatusaidia tu kujua kupredict future, kwa sababu hizi ni za nyuma, kwa hiyo inatusaidia kupredict future. Tunaona future yetu bado tupo kwenye nini? Kwenye bullish. So hapa ndipo mchawi alipo. Hapa ndipo mchawi alipo. Always natumia time frame kubwa kutafuta area of concentration. Niliona hili eneo, na kwa niliona hili eneo ni kwa sababu tunaona from here ambao tulikuja kutest kwenye kwenye level huku za chini. Tulikuja kutest kwenye hizi level na sorry, tulikuja kutest kwenye hizi level. So baada ya kufika hapa kutest hii hapa, inaonekana kulikuwa na liquidity nyingi za kubuy, ndio maana soko lili struggle kutoka hapa, lilienda lilishindwa kubreak kushuka chini, kwa sababu hapa kulikuwa na liquidity nyingi za bullish, za buyers. So after here tunatutengeza high highs, high low, this high highs, high low, high highs. So this was current area ambayo ndiyo structure ambayo ni currently. So baada ya kuona hili eneo nikajua okay, this is good area to make a concentration. Kwa hiyo concentration area yangu ikawa iko hapa. Yeah, concentration area yangu ikawa ipo hapa. So after that nikarudi kwenye lower time frame 12 hours. 12 hours the same, naona hii structure inaonekana vizuri, kwa hiyo bado concentration yangu haikubadilika. Nikarudi tena kwenye 6 hours, bado haikubadilika, even though nikaona hii structure nikajua, lakini hizi structure ziko sehemu moja. Kwa hiyo nikasema I will wait confirmation hili eneo, nikipata confirmation naingia sokoni. Kwa kilichofanyika, nirudi kwenye lower time frame nije kupata confirmation entry, nikarudi kwenye 1 hour. Kwenye 1 hour soko likafanya kitu cha namna hii, soko likarudi hili eneo, lilivyorudi likaanza something. Ngoja nitoe hii. Hili ni eneo ambalo nimesema ndio ilikuwa area of concentration hili. Na ngoja nitumie namna hii nipunguze. Okay, hii ndio concentration area. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, mimi nikasubiria confirmation entry hapa. Nilikuwa nishaona break of structure hapa, lakini nikasema siwezi nikaingia mpaka nipate concentration area, confirmation entry, I mean kwenye hii concentration area. So naweza nikapunguza mistari ili isichanganye. Tayari hii ni concentration area. Kwa hiyo hapa ndipo naposubiria concentration area, na entry zangu zipo clear. Huwa entry zangu inakuwa kwenye dakika 45 na dakika 30. Kwa nikikosa dakika 45 entry naenda kwenye dakika 30. So after that nikaenda kwenye hii time frame ikatengeneza kitu hiki hapa. Ikatengeneza kitu cha namna hii, yeah. But imetengeneza kitu hiki, nikasema okay, kwenye time frame yangu inapotokea mazingira ya namna hii hivi, maana yake nini? Maana yake ni high highs, high low, this is high highs, high low, then inaenda juu. Ikienda juu hapa siwezi nikaingia kwa sababu eneo ambalo ningelisubiria ili nifanye confirmation ni hili hapa. Hili ndio eneo ambalo ningelisubiria kwa sababu lilikuwa na liquidity nyingi. Niseme ni eneo ambalo lina liquidities, naweza kusema sio nyingi, ila ni eneo ambalo linaonekana lina liquidities. So after that, lakini pia eneo jingine ambalo huwa naliconsider ni hapa baada ya soko kufika huko. Kwa hiyo soko limeshindwa kuingia kwenye entry hapa, limepanda juu. So what next, ninachokifanya huwa nasubiria kwenye hapa kuna mazingira mawili hapa. Nilisubiria hapa, lakini nikasema kwa sababu hili eneo zinakaribiana hapa na hapa, almost tukipima ni pips chache sana, almost pips 3.
Nikasema okay, ngoja niingie hapa alafu nisubirie pips niweke 15. Huwa pips ni 15 kulingana na mazingira ya namna hii. Yeah, kwa hiyo nikasema let me wait, ndicho ambacho kilikuja kufanyika. Ilikuja niliingilia sokoni hapa, hii ndio imekuja kuniingiza sokoni, soko likaenda. So my target was, ilikuwa target yangu ilikuwa ni ipi? Kwa nirudi kwenye nikakati H. Yeah, always target huwa target ya kwanza inakuwa hapa, lakini kuwa hapa kuna vigezo vyake. Hii inakuwa ni sehemu ya kwanza. Hasa hii inachukua kwenye partial profit, kuchukua faida, lakini nikaacha soko liendelee. Lakini target nyingine huwa ni in terms of structure ambayo ime be formed. Ukiangalia structure na be formed currently hatuna price ambayo imefika hapa, tunaona zote hii ni high, lakini tukienda kwenye time frame kubwa one week, unaweza ukaona kwamba kuna maeneo huku tunayo ambayo ni crucial ya ni muhimu, tunaona huku ya. Ukienda kwenye weekly unaweza kuona kwamba tuna structure iko mbali sana na ile eneo ambapo price ilipo, lakini ukirudi kwenye daily, ngoja ni kati ili tulione, tuliweze kulizoom vizuri, tulione hilo eneo ambalo ndilo sehemu ambayo nafikiria kuchukua profit. Tukienda kwenye one day, hili eneo ambalo lipo jirani, we have this price hapa. Yeah, we have this price ambayo hii ndio inaweza kuwa target, kwa sababu tunaona kwamba kuna mazingira ambayo yana structure even though ni ndogo, lakini hata tukienda kwenye 12 hours, 12 hours, kwa bahati mbaya 12 hours huku data hazipo, kwa tuna daily. So kwenye daily hapa inakuwa ndio sehemu ambayo natazamia kwanza soko litafika, lakini bado matazamio yangu soko litaweza likafika mpaka huku. Kuna structure huku ambayo ipo even though isha be tested, lakini inaweza be tested hata twice, zaidi ya mara moja. Yeah. So the first target ilikuwa ni ile price ambayo tumeiona ambayo ni hii hapa, na mpaka sasa hivi mawazo ni kubuy mpaka kwenye hii price. Yeah. So hii ndio namna ambayo niliweza kupata hii setup ya GBP JPY. Yeah, GBP JPY. Sasa nilitoka sokoni. Cha kwanza nili take partial profits kulingana na taratibu zangu za kuchukua profits. Huwa kuna kanuni ambayo naitumia kwenye trading plan ipo. Lakini baada ya kusema nilikuwa nimesubiria kwamba nifike kwenye final target ambayo ni hii final target, lakini sikuweza kufika kwa sababu soko baada ya kufika hapa, na hii actually ilitembea kwa muda kwa pips nyingi sana, ilikuwa within a day, lakini pips zilikuwa nyingi sana, almost pips 270. Sasa hapa ilianza kutengeneza mazingira haya, lower lows, lower highs, lower lows. Kitendo tu cha kutengeneza hii structure hii hivi hivi, nikasubiria tu ifike hapa ili nitoke sokoni. Kwa hiyo nilisubiria hapa ili nitoke sokoni hapa, na actually ifika kwenye hii price hapa nikatoka sokoni, nao tunaona soko linavyotembea. Na ndio maana nimesema kwenye forecast yangu ya wiki hii Natazamia tena kubuy, lakini siwezi nikabuy tu mpaka ifike kwenye level ambazo nimeziona. Weza ni kuna level hapa, yeah. Weza ni hii hapa level ambayo actually kuna structure pia ime formed nearby. Kwa hiyo hapa naweza nikasubiria, nitapata kwanza confirmation kama nilivyofanya huku ndivyo nitakavyofanya huku. Sasa confirmation entries haziji kwamba zinakuja kila wakati hivi, kwa nitaingia sokoni kulingana na confirmation itakayokuwa imetokea, lakini hiyo ndiyo namna ambavyo niliweza kupata GBP JPY setup ya GBP JPY. Niliweza kupata bullish pips za kutosha last week. So forecast ya wiki hii nadhani okay, ngoja save kwanza ile out. Forecast yangu ni hii hapa ya this week kwenye hii GBP JPY. Pia nilipata setup ya Euro JPY last week, nilipata setup ya gold, pia nilipata setup ya GBP USD ambayo ndio nilipata loss GBP USD, lakini zingine zote GBP JPY, Euro JPY, Euro AUD, GBP AUD zote ziliingia kwenye profit na niliweza kuclose na profit, japokuwa GBP AUD nilipata break even, lakini ilikuja break even baada ya kuchukua partial profit, yeah. Na Euro AUD pia sikuweza kufika kwenye target ya 1:10, niliishia kwenye 1:5, ila pair ambayo ilifika kwenye target ni GBP JPY na gold, lakini Euro JPY pia nilichukua partial profits, ni baada tu ya kuonesha mazingira haya, miongoni mwa pair ambazo zipo kwenye top hii hapa, ipo kwenye top hii hapa, kwa sikuweza kufika kwenye target, nilitokea hapa baada ya kuona kuna mazingira. Always haya mazingira yanapokuwa yametokea, najua nini cha kufanya. 1H, ende kwenye 1H ili tuone kwamba kwa nini niliweza kutoka sokoni hapa. Unapoona mazingira haya, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, ya hii ni ishara kwamba tayari ile structure ime formed. Kwa nasubiria hapa ili nitoke sokoni nitafute namna ya kwenda chini. Sasa hizi si trade hizi correction ya kwa nini? Kwa sababu zinakuwa na movement ndogo. Ukiangalia hata imetembea sana, ni masaa mengi sana hapa, lakini movement yake ni ndogo ukilinganisha na hii movement hapa ni masaa machache, lakini movement yake inaeleweka ni kubwa. Angalia hapa movement yake ni kubwa, lakini hapa imechukua muda mrefu, lakini movement ni hamna. Ndio maana sisi trade hizi correction na trade correction endapo tu inakuwa kwenye high time frame, yeah. Hivyo ndivyo niweza kupata GBP JPY na ninavyoweza kumonitor trades zangu. Kuna hapa nina pair almost 12 ambazo natazamia wiki hii. Moja nishaingia sokoni, gold nimeshaingia sokoni na tayari ishaanza kunipa matunda. Naona imeanza kunipa matunda. Mawazo yangu ya kabla ilikuwa niliwaza soko kufika mazingira haya. Mazingira haya naona nimeweka kabisa na confirmation yangu, this is my confirmation, yeah, ili niweze kuingia, lakini soko halikuweza kuplay part of that, halikuweza kufika huko. Kwa hiyo limekuja, lakini hii level nilimark hapa, nilimark na nimeimark kwa sababu ni structure ambayo naiona inaweza ika hold price. So nilimark, nikamark na hii level hapa, nikamark na hii level, nikiwa na maana kwamba nisubirie nione kitu gani ambacho kita be formed. So baada ya kufika hapa nikagundua okay, there is kuna reason kubwa ambayo ukienda kwenye 15 unaweza kaona reason kwamba soko lilivyofika kwenye hii structure ambao kwenye Course wanaelewa nikisema hii structure, wanaelewa this is what na hiki, wanaelewa kinachomaanisha nikisema hivi. Umeona, baada ya kufika hapa kwenye time frame hii ndogo, soko lilifanya reaction, lilituachia wick. Hii ni ishara kwamba movement tayari hatuna tena movement ya kwenda juu, kwa sababu ni structure ambayo ni strong, ikisha be marked, nimeipata kwenye time frame kidogo, sio kubwa, lakini high time frame ilikuwa ni 4H. Umeona, ilikuwa ni time frame, ni structure ambayo ina sababu nyingi. Kuna sababu ya kwanza hii hapa, kuna sababu ya pili hii hapa. Kwa hiyo ilivyofika ikanionyesha mazingira hayo, nikasema okay, it is time to go in. Kwa nime trade kwenye lower time frame ya 15 minutes kwa sababu sikuweza kuingilia sokoni baada ya hii candlestick kufunga. Niliweza kuingia sokoni baada ya hii candlestick hii ya 15. Nilivyoanza kuona hivi nakumbuka nimekuja kwenye dakika 5 kwa ajili ya kufanya confirmation. Baada ya kufanya confirmation nikaona candlestick ime be formed, nikaingilia almost hapa, nimeingilia hapa. Target yangu yeah, ni with the reason, hatuingii bila reason. Target yangu tukienda kwenye 1 hour, target yangu ni ya kwanza ni hii, na hii kuna sababu technically, lakini kwa kutumia risk management yangu. Ukiangalia hapa tuna 1:10 risk reward ratio 1:10 tayari ishakizi vigezo vyangu. Vigezo vyangu ili niweze kutrade pia yoyote ile lazima risk reward ifike 1:10. Inapofika naingia sokoni. Kuhusu partial profit kufika kwenye target ni another case, lakini lazima tu setup yangu iwe imefika vigezo vya 1:10. That is how I naingia sokoni na naweza kupata profit, lakini loss it is common, siwezi nikazuia loss. Mfano hapa nimeingia, lakini nimecalculate risk yangu kwamba okay, nikiingilia hapa nilipoingilia nitatokea hapa, maana yake ndio maana ukaona 1:10, maana yake napoteza 1% napata 10%. That is how naweza kumanage risk. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua namna ya kumanage risk ili iweze kukusaidia kugrow. That is how I do, na right now nipo kwenye profit. Ni vile tu hapa siwezi nikaonesha, ningeweza kuonesha, ningeweza kuingia sokoni, but that is how. Asante sana. Kama kuna swali, nimetoa hii, this is free, hii ni free, na nitaiweka kwenye free, even though channel yetu hii ina free videos, lakini zipo ambazo lazima ufanye subscription, ikiwa na maana kuna content ambazo zipo ambazo ni course ambao unalipia then unaendelea, lakini una be mentored, unakuwa chini ya mentors tunakufundisha, lakini pia tunakusimamia kuanzia kwenye kozi ya kwanza, ikiwa na maana technical course, tunakuja kwenye risk management course, tunakuja kwenye Profit management account course, ikiwa na maana masterclass, Profit masterclass, lakini pia na psychology course. Hivi vitu course nne zote zinapatikana, ni package ambayo kila package inajitegemea. Ukihitaji technical tukufundisha technical afu tukajisimamie, kuna kiwango ambacho utachajiwa, lakini hatu recommend. Ukihitaji full course kuna kiwango utalipia then utasimamiwa. Kuna course nyingine ambayo foundation course, na foundation course pia tunayo. Kwa hiyo inategemeana unaye join, una foundation unajua au bado ni beginner. Kama ni beginner, basi tunaanza mwanzo kwenye foundation mpaka tunafika kwenye Profit Masterclass. Yeah, thank you very much. Karibu sana.